Habari ya wakati kama huu, na hii hapa inaitwa Nyuma ya Pazia, yani behind the scene, kuweza kujua maisha ya wasanii, mambo yao mbalimbali ambayo wanayafanya nyuma ya pazia. Hii inaitwa behind the scene au nyuma ya pazia, na mimi hapa ni Baby Zoom, mnyama mkali, niko na wewe mwanzo mpaka mwisho wetu wa kipindi. Na siku ya leo anayetufungulia show ni huyu hapa anaitwa Asha P. Nilienda kumtembelea Asha P, lakini pia niliona maisha yake na movement zake na wasanii ambao wako chini ya Asha P. Na leo niko naye hapa, nataka nipige naye story mbili tatu, atueleze kinaga ubaga, je, changamoto zipi ambazo anapitia.
Nyuma ya pazia.
Ndio show ya kijanja.
Nyuma ya pazia.
Wasanii utawakuta hapa.
Nyuma ya pazia.
We nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia.
We nyuma ya pazia.
We washa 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 washa, tumewasha moto na moto umewaka, stori za wasanii zote twazikuta hapa. Washa washa washa, wai kimewaka tena eti washa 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 washa, tumewasha moto nao moto umewaka, stori za wasanii zote twazikuta hapa. Washa tumewasha eti unasema nini eti? Nyuma ya pazia.
Ndio show ya kijanja.
Nyuma ya pazia.
Wasanii utawakuta hapa.
Nyuma ya pazia.
We nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia.
We nyuma ya pazia.
Na huyu hapa ndo Asha P. Asha P, mambo vipi?
Fresh.
Watu wanaokutazama sasa hivi wanahitaji kujua kwamba Asha P anaishi wapi na kazi zake anafanya maeneo gani.
Mimi naishi Tabata Segerea.
Okay.
Tabata Segerea kuna sehemu wanapaita MTS Ugombolwa.
Ugombolwa. Aha, okay.
Ndo ninapoishi na ndo location yangu kule kule na wasanii wangu.
Hivi kwa nini wasanii wengi sasa hivi wanakimbilia sana Tabata? Wewe ni kama msanii wa 7, 8, 9, 10 ambao wengi wao wamekimbilia Tabata. Eti yani tatizo ni nini? Kwa nini watu wengi wanatoka nje ya mji wanaikimbilia Tabata? Kwa nini?
Kwa sababu kuna vitu vingi kwa sisi hapa madirector na wasanii. Yaani vitu vipo vingi, kuna wasanii wengi ambao yani hata ukiwahitaji wapo. Tofauti mimi nilikuwa naishi Buza. Buza kwa Mama Kibonge huko. Lakini unakuta kwa wiki unakaa upigiwi simu. Upigiwi simu, yani simu yote ingi. Kwa hiyo sasa unajikuta kwa nini yani? Hebu ngoja nijaribu Tabata. Nilivyokuja Tabata kweli madili hapo, nimekutana na kina Chumvi, nimekutana na kina Shadow, kina Klamu, kina Makatobi, kina nani nani, nimeshafanya nao kazi wote. Kwa hiyo Mungu kasaidia.
Aha, okay. Kwa ambao hawakujui, Asha P ni director lakini pia ni CEO wa Asha P, si ndio? Kampuni yako inaitwa Asha P. Ni kazi gani ambayo ya kwanza ulifanya ikakutambulisha wewe kama Asha P?
Kabla sijaanza kufanya kwangu.
Kazi ambayo tayari uko kwako. Wewe si ndo CEO wa Asha P.
Yeah.
Kazi yako ya kwanza katika Asha P, yo, Asha P Entertainment au Asha P nini?
Asha P director Asha P. Mimi
Director Asha P. Basi hiyo akaunti yako ya director Asha P, kazi ipi ambayo ya kwanza ambayo ilikutambulisha kwa Watanzania wakamjua bwana huyu anaitwa Asha P?
Wajane.
Swali ninalotaka kukuuliza ni moja. Ni kwa nini unataka kwenda kinyume na makubaliano tuliyokubaliana?
Sio wanakaa kimya. Hilo swali unaloulizwa sio la kipumbavu. Kwa nini unataka kwenda kinyume na makubaliano yetu?
Jamani, mimi ni binadamu. Wakati mwingine nafsi yangu inaenda mbele na kurudi nyuma. Na mimi ndio maana mwanzo nilikataa, nikasema mimi siwezi, lakini mkanilazimisha mkasema siwezi kutoka katika chama.
Hapa hakuna utaratibu wa kurudi nyuma. Na maana ya kukataa kipindi kile ni kwa sababu tayari ulikuwa ushaingia. Unapoingia kwenye chama hairuhusiwi tena kutoka nje, ni lazima utaenda kutoa siri.
Mbegele, hilo swala la kurudi nyuma litakugharimu. Litakugharimu. Baada ya kutoa kile tunachokusudia, tutakutoa wewe mwenyewe.
Haina haja ya kustuka. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Nyangemba, naomba tuongee.
Wajane.
Yeah.
Hiyo ndo kazi yako ya kwanza ambayo ilifungua YouTube yako, ambayo ilikufungulia milango, si ndio?
Yeah.
Ulivaa husika gani?
Wajane. Kama kameramani, producer, editor. Yeah.
Yani I mean ulikuwa ndani ya kazi au ulikuwa umesimamia hiyo kazi?
Mimi nimesimamia kila kitu kuhusu kazi lakini sijacheza.
Aha, okay. Kwa hiyo wewe ulisimamia hiyo kazi na ndio ilitoka na ikakuintroduce wewe hapo.
Yeah.
Okay, Asha P. Asha P, kuna kuwaga na changamoto hasa kwa wasanii, either director au maproducer, hasa wakiwa na produce kazi zao, unakuta anakuja dada mzuri kambini, I mean, au kazini kwenye hiyo kazi, lakini unakuta unakuwa na girlfriend. Unajua ma girlfriend wa Tanzania wengi tunakuwaga na wivu sana. Anakuja girlfriend afa anakuambia bwana, mimi kama vipi udada hatoki, tumweke tu dada mwingine alio la ovyo ovyo tuliweke licheze, lakini dada huyo hapana. Changamoto hiyo ishawahi kutokea?
Hapana.
Mwanamke wako kutaka mwanamke mwingine asicheze kwa sababu ya uzuri wake.
Haijawahi. Hapana. Kwa sababu kwanza mimi kwanza nimeoa. Niseme tu kweli. Nimeoa na mtoto mmoja. Na mke wangu mimi ndo main kwenye movie zangu. Hata ukiangalia movie zangu mimi mke wangu ndo main.
Ndo main.
Ni vile vile msanii.
Ehe. Kwa hiyo unataka kutumaanisha vipi? Kwa hiyo kama yeye ndo main, na maana movie zote anacheza mke wako?
Mara nyingi nimeamua tu kufanya na mke wangu ili kwa sababu mke wangu mimi ni msanii, alikuwa anapenda sana kwenda kwenye vikundi. Kila kikaa mimi nilikuwa namwambia usishoot, tulia mpaka nitakapoanza kushoot, umeona? Kwa hiyo sasa hivi namchukua namchezesha yeye kama main, japo kuna watu wengi wanacheza naonekana kama main, lakini yeye ndo atakuwa kama anaishikilia akaunti yangu mimi. Kwa sababu naweza nikamtoa mke wangu mimi na yule na mtoto wangu, hata kama tukisema tunaachana ataenda yeye na jina lake na kumsaidia mwanangu.
Kwa hiyo CEO umemweka mke wako kwenye kazi.
Mara nyingi anakuwa anacheza yeye.
Sasa ikitokea mwanamke mzuri akaja, inakuwaje?
Hapana, roho hiyo ya tamaa sina.
Roho ya tamaa huna.
Sina.
Kwa hiyo ni director ambaye uko perfect uko hivi. Maana madirector wengi wanalalamikiwa kwamba bwana wakifanyaga kazi mara nyingi sana akija msichana mzuri basi changamoto zinaanziaga hapo.
Hapana, roho hiyo sina. Na wasanii wengi pale wazuri tu.
Watu wanataka kujua unamiliki wasanii wangapi kwenye kambi yako?
10.
10. Ukiwa wanawake wangapi na wanaume wangapi?
Wanaume wapo watatu, waliobaki wote wengine wanawake.
Wengine wanawake. Okay. Ni changamoto ipi hasa ambayo wewe kila uamkapo asubuhi waga inakukwaza lakini unajitahidi kujishikilia kama kiongozi ili usiwakwaze watu ambao unaishi nao? Changamoto ipi ambayo unaipitia kila siku unavyoamka na wasanii wako, lakini waga unajitahidi kuificha ile changamoto yako ili wasanii wasijisikie vibaya?
Msanii kuchelewa location
Msanii kuchelewa location. Waga inakuja picha gani usoni mwako?
inanikata ile. Mimi kwa hasira zangu natamani nifunge series, nimtoe msanii yenyewe nifungue series nyingine.
Sasa wewe kama kiongozi waga unaimaintain vipi? Maana sasa ukisema uifunge si ndo kazi inaharibika tena hapo ndugu yangu.
Na ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo waga unafanya nini ili kuiondoa ile hali mtu asishtuke?
Na director wangu mmoja hivi ananiambia tulia. Usiwe na hasira, acha hasira. Ukiwa na hasira utafeli. Kwa hiyo ananituliza ile. Natulia. Pamoja na mke wangu.
Pamoja na mke wako. Okay. Watanzania au watu wengine pia ambao sio wasanii au wanataka kuwa wasanii lakini hawajui wanaanzia wapi, wanaishia wapi, unawashauri nini kama watu ambao wanataka kuingia kwenye hili swala zima la sanaa, aidha wengine wanaotaka kuwa madirector na wengine ambao wanahitaji kuwa waigizaji, unawaambia nini? Sanaa inahitaji nini na ni kipi ambacho wakifanye ili waje kuwa kama Asha P? Kwa sababu watu hawajui Asha P huku nyuma ilikuwaje kwaje, lakini hao wanaotaka sasa hivi kuwa mastaa, maana sasa hivi kuna kitu kinaitwa kujibrand. Mtu akifanya kazi moja tu tayari yeye naye pia ni msanii mkubwa. Unawaambia nini?
Subra. Subra, yani kwa ambao wanataka kuingia, wakiingia wewe wana subra. Na tunaita nini? Unajua nidhamu ndo kila kitu.
Ndio.
Nidhamu ndo kila kitu. Na mimi kama ningekuwa sina nidhamu sasa hivi, Nisingetafutwa na wasanii kufanya nao kazi. Mimi nimefanya kazi na Chumvi takriban movie ngapi? Series inaweza kufika hata 4 au 5. Ukija sijui huku mtaani kwetu, Mtu wa Majini, Kisiki, sijui Fimbo, kuna Sifileo, mamovie kibao, mimi ndo nilikuwa cameraman.
Kuna nini?
Kuna kitu kimepita hapa fyang.
Wacha uoga, wasiwasi wako tu. Twende nyumbani.
Wasiwasi eh? Mwenzako mimi moyo wangu hata uendi sawa.
Usijali, twende nyumbani.
Kijiji kimepoa.
Kwa ndo maana alikuwa ananikubali, ananipenda na watu wengine tofauti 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 tofauti. Mbona paka mimi mwenyewe nimeamua kufungua gang na watu kuambia tu mimi nilivyosema bwana nataka ni shoot, nafungua gang. Watu wamekuja kwa sababu wananipenda na kuna wasanii tofauti nimefanya nao kazi wamenipenda. Kweli leo tuwafanye kazi na Asha P. Umeona? Kwa hiyo ni subra, nidhamu itawafikisha mbali.
Kwa hiyo unawaambia wasanii ambao wanaotaka kuingia, jamani, wasanii mnaotaka kuingia kwenye masuala zima la movie au unataka kuwa director, swala la kwanza ambalo mimi nimeelewa kutoka kwa Asha P ni kwamba kuwa na nidhamu. Nidhamu katika maisha ni kila kitu. Uwe na nidhamu ili uweze kuishi na wenzako vizuri. La kumalizia Asha P, mimi ningependa kujua kwamba toka uanze sanaa yako mpaka hapa sasa hivi, umeona ni faida gani hasa ambayo imekuingizia? Yaani ni kipi ambacho unacho ambacho kila ukikaa ukijiangalia unasema mimi bwana, hii hapa hii kazi bwana ilinifanyaga nikanunua kikombe au ilinifanyaga nikanunua kijiko. Unajivunia nini kupitia kazi ambayo umeifanya?
Kujulikana, Mungu kanijalia nimepata kifaa cha kufanyia kazi, tunazungumzia kamera.
Kamera, okay.
Nimenunua kamera, nimenunua taa, nimenunua kompyuta. Imenisaidia vile vile, nimesogeza mke nyumbani, nimetoa mahari. Hivyo.
Hayo eh? Okay, Asha P, mimi naomba utumalizie kipindi, unataka uiangalie ile kamera and then uwaambie Watanzania chochote kile unachojisikia katika moyo wako. Yaani kama ushauri au kama kitu fulani chochote kile, kamera ile pale na kuangalia, ongea chochote kile cha kushauri. Neno lolote ambalo unalo ndani ambalo huwa mara zote unatamani kuongea, unaambiaga watu, lakini leo uko hapa nyuma ya pazia, nataka uwaambie nyuma ya pazia kama ushauri tu, uwashauri. Shauri chochote kile kile, uwe kishauri tu.
Bwana, madirekta wenzangu, mabosi wenzangu, ma CEO. Unajua kwenye vikundi hivi kuna ma CEO, unajua wenyewe wanaitwa mababa. Hata mimi sasa hivi naitwa baba. Kwenye na wasanii wananiita mimi baba, japo mdogo. Bwana, kiukweli tusiwafanye wasanii kama vitega uchumi. Kama tunacho tuwape. Kama tunacho, kama sisi madirekta, mara nyingi madirekta sisi tunadharaulika. Tunadharaulika sana. Unakuta unaenda una shoot kwa mtu, pesa unapata kwa mwezi unapata laki. Bado unatumia vifaa vyako, kila kitu cha kwako. Kuna muda unatoa idea, lakini mtu kwa mwisho wa mwezi anakupa laki. Kwa hiyo unajikuta paka unaona kwa nini sifanye kazi mwenyewe? Umeona? Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu ambao mlotangulia na wanaokuja nyuma, tusiwanyanyase makameramani, madirekta na wasanii. Naombeni, naombeni tusifanye hivyo, kwa sababu kinyongo sio kizuri. Msanii akiwa na kinyongo, director akiwa na kinyongo, kameramani akiwa na kinyongo, babu utoboi. Nakwambia, yani utoboi hata iweje, kila siku utaona wewe unanyanyasika. Kila siku ikifika mwisho wa mwezi utaona hela hii inayoingia ndogo, kwa sababu ya kinyongo cha msanii na director. Ni hicho tu.
Okay, na huyu hapa alikuwa anaitwa Asha P, ni director na ndo anayomiliki Asha P yenyewe kama CEO. Sasa hivi wamebadilishwa majina, wanaitwa Mababa. Nadhani tumeupata ujumbe wake na nafikiri tutakuwa tumemuelewa kinaga ubaga. Ameongea kutoka moyoni, hata mimi kwa sababu ni msanii kwa naelewa anachokimaanisha. Hii inaitwa Nyuma ya Pazia au Behind the Scene, na huyu alikuwa anaitwa Asha P. Tunaenda break fupi and then tunarudi na kitu kingine kinaitwa Kikaangoni. Leo nataka nimkaange Asha P. Sasa sijui itakuwaje. Hebu tuende break fupi and then mimi narejea.
Kikaangoni na Director Asha P.
Bwana, mimi nipo kwenye kikao hapa. Jina langu naitwa Omari Bilali Mafumo, aka jina la kutafutia ugali naitwa Director Asha P. Leo nipo kwenye kikaango bwana, nimepewa hichi kidude hichi kina maswali 10 humo. Soko la sanaa kwa sasa unalionaje? Bwana, soko la sasa hivi mwanangu unyama. Sio kipindi kile bora bora fila Tanzania. Bwana, soko la sasa hivi wanangu unyama. Unafanya kazi zako fresh, unaweka YouTube 200,000, 300,000, 400,000 ya kwako. Tofauti unaenda pale sitaji sehemu gani, alafu mtu anakuambia nakupa 400,000 au nakupa 300,000 movie, alafu ajue umeweka shilingi ngapi. Bwana, soko la sasa hivi unyama. Unyama na hela tunaipata, tunavaa, tunapendeza nini fresh. La kwanza hilo. Tunaenda na swali la pili. Kazi ya msanii gani inakuvutia? Bwana. Hapa inabidi nitaje moja. Hapo ndo kwenye kipengele hapo. Utasikia, oya mwanangu umenikataa. Ah, ulikuwa unanichukia kinafiki nini? Bwana, twende mbele turudi nyuma wanangu. Twende mbele turudi nyuma. Snake Boy mimi nilikuwa naikubali sana. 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 Kazi kali. Brother kaua. Vevo. Safi. Tatu. Unapenda nini kwa mpenzi wako? Mke wangu Mamidi, ninapenda macho yako tu kwa unaniangalia. Macho yako fulani na ile sotojo ulionalo nipikiaga ile la mayai nyama. Ila bidhaa hii hapa la nne. Kazi yako gani unayojivunia? Msungo. Ukiingia pale kwenye akaunti yangu Director Asha P, tafuta Msungo, utaiona pale. Acha ya madede, ya kwangu Director Asha P inaitwa Msungo. Ukiingia utaikuta. Swali refu hili. Kati ya mwanaume na mwanamke, nani anaongoza kwa usaliti na kwa nini? Mwanaume ndo anaongoza kwa usaliti. Tuongee tu ukweli. Sisi malaya.
Sababu tuna tamaa, tamaa ndio inatuponza. Twende mbele turudi nyuma, sisi hapa malaya. Ushakuwa na mahusiano na wanawake wangapi? Bali. Sasa hivi na mmoja tu mke wangu, lakini kipindi sijaoa nilikuwa kama nina watatu hivi. Kwani nifiche bana? Kwani nifiche? Ila sasa hivi na mke wangu bana, sina mwingine. Mke wangu mawili, mimi nakupenda. Haya maswali tu haya tunajibu jibu. Mbona amezidi jamani? Tukio lipi linakuumiza? Nimefanya kazi, bado nilipofanya kazi nadai hela zaidi ya milioni 2. Namfuata mtu anipe hela yangu, ananiletea polisi nyumbani, anakuja kunifanyia fujo bodyguard, na vifaa vyangu anavyo, inabidi nipate vifaa vyangu wakati mimi namdai hela. Kilichotokea, alienda kusimulia na askari wake, yaani askari na wenyewe wamemkamata mwenyewe na wakaondoka. Kwa hiyo iliniuma sana, mimi nimevishwa pingu kisa hela yangu, na nachoshukuru nyumbani na bodyguard pale, kwa walifungua wenyewe pingu askari na wakaondoka na mtu wao. Kwa hicho ndio kinachoniuma, simtaji nani, lakini ndio hivyo mabosi wenzangu. Ndio maana nasema tusinyanyase wasanii. Elewa. Sana. Ushawahi kulia kwenye mapenzi? Bwana nililia mimi. Mwanamke alinitesa yule. Nimelia. Kwenye kulia? Nimelia. Mimi kwa kama mtoto. Alafu nipo kwenye mji wa watu. Wanawake. Haya. Kwa nini madirekta wengi hawatoi nafasi kwa mabinti mpaka wapate ngoma? Kweli. Hii hai kweli. Ila sio mimi sijawahi kufanya. Mimi sijawahi kufanya, naongea ukweli, sijawahi kufanya. Lakini ndugu zangu, ndo mitindo yenu. Kwa sababu hiyo tekniki naitoa tekniki kwa sababu msanii akiingia mgeni, mara nyingi sisi madirekta au ngoja sijui, mara nyingi wa madirekta ama kameramani wanataka watembee na yule mwanamke ili wamshikilie pale asiondoke. Hata akitoka nenda nyumbani mara moja, njoo shuti kaja, njoo shuti kaja. Hiyo ndio tekniki ya madirekta wengi na makameramani. Yaani mara nyingi wanatembea na mwanamke ili mradi awe chini, yaani akimbia asisumbue. Ndio hivyo bwana. Nimetoa siri zenu. Mkinuna nini? Mimi nimeagizwa tunaongea.
Gani una bifu naye na kwa nini? Msanii mwenye bifu naye. Msanii mwenye bifu naye. Ngoja nitaje jina sasa. Hana mtaji. Shadow. Sio Chado. Ah, mwanangu Chado. Shadow. Shadow. Vifaa vyangu, kila kitu changu. Afu unanipa laki. Mimi nina mke na mtoto nanipa laki, afu unaniambia mimi nina mama mwanangu inabidi nimtumie hela kila siku. Kwa nani sasa ambaye hajazaliwa ameshushwa? Mimi mwenyewe sina mama. Na mama na mke na mdogo nasomesha na mtoto. Nalipa kodi, nalipa umeme, nalipa maji. Alafu unakuja kuniambia eti shika laki. Kwa laki yangu wakati mimi nalipa kodi 60,000. Eh? Mwanangu sana lakini umezingua. Kwenye ukweli mimi nakwambia wewe ni mwanangu lakini umezingua. Bwana, mimi leo nashukuru sana nyuma ya pazia kwa kuniita na kunipata location kwangu kuja kujua vitu mbalimbali, umeona eh? Na vile vile kuniuliza maswali. Dukuduku langu nimelitoa. Dukuduku nimelitoa. Jamani, msininunie, mnaoangalia hichi kipindi nyuma ya pazia vile vile hata kama unanuna, lakini wewe endelea kukaa na ukaangalia kipindi kilivyokuwa kitamu. Aha. Bwana, mimi nawakaribisha wengi kwenye grupu langu, kwenye kampuni yangu Director Asha P. Unaingia bure, hakuna shida yoyote, utoe shilingi 10 yoyote. So wewe unatoka hapa unakutana na mtu pale kwa Director Asha P pale kuingia mwana kuingia laki. Waongo. Pale unaingia free na tunapambana jamani, tunawaalika watu wengi, tunawakaribisha watu wengi, na namba yangu ya simu mimi ni 0621891990 Halotel. Na namba hii namba yangu moja, kila sehemu ipo hii. 0621891990. Unanipata, nipiga muda wote, au sio?
Nyuma ya pazia, Ndio show ya kijanja, nyuma ya pazia, wasanii utawakuta hapa. Nyuma ya pazia, We nyuma ya pazia.
Na hii ndo ilikuwa Kikaangoni, na leo tulikuwa na Asha P. Nadhani tumeweza kumsikiliza maneno ambayo yeye amezungumza, kaongea kutoka moyoni mwake, na hii inaitwa Nyuma ya Pazia. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Nyuma ya kamera niko na mtu anaitwa Jojo Face, na mimi hapa ni Baby Zoo. Tukutane muda mwingine na wakati kama huu. Nawapenda sana. Hasta la vista.
Nao moto umewaka, stori za wasanii zote tazikuta hapa. Washa tumewasha eti.